Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Power TV.
Waligani mtazamaji wa Ga Power TV. Mimi naitwa John Justin John Alet na ni wasaa mwingine tumepata time nzuri ya kupiga story, kupeana habari na taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ambayo yanakuwa yakituzunguka. Kama ndo kwanza umejiunga na sisi, vigezo na masharti kuzingatiwa. Na moja kati ya kigezo ambacho tuko nacho siku ya leo ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa na 100% za kupata habari na matangazo yetu kila itwapo hii leo. Siku ya leo tutaenda kugusia siri tano ama niseme mambo matano ambayo yatakufanya kuwa msanii bora na mwenye mafanikio. Hili swala litahusisha wasanii wa aina mbalimbali, kuanzia wasanii wa muziki, wasanii sijui sanaa ya kuchonga vinyago, sanaa ya kuigiza, ni sanaa kwa ujumla. Kwa kuzingatia mambo haya matano yatakufanya kila siku uonekane mpya katika tasnia yako ya sanaa. Bwana, jambo la kwanza katika nukuu yangu, inatakiwa sanaa iwe kiini cha maisha yako. Yaani kila siku unapoamka, unapolala, ishi kwa kuiwaza sanaa. Sanaa iwe kiini cha maisha yako. Fuatilia ni kitu gani ambacho kinatakikana katika hususan mazingira ambayo unaishi. Wewe kama msanii unahisi ni kitu gani ambacho ukikipeleka kama matokeo ya sanaa yako, jamii yako itakipokea kwa namna ambayo itakufanya uonekane msanii bora. Jambo la pili, unatakiwa uelewe sanaa inavyokwenda mkabara na biashara. Kuna wale ambao wananielewa ninapozungumza hii point namba 2. Sanaa ni biashara. Nitapenda kutumia case study ya msanii Diamond Platnumz kwa sababu tumekuwa tukimwangalia toka alipokuwa chini mpaka hivi sasa alipo. Jamaa amejitafuta katika mazingira ambayo kiukweli zile aso zake zilikuwa zinaonekana, lakini kwa sasa ni moja kati ya vijana ambao ni walipa kodi wakubwa katika nchi ya Tanzania, na hii ni kutokana na yale yote anayofanya kupitia sanaa yake ya muziki. Bwana, kuna watu hawaelewi kwamba hiyo sanaa ambayo unaifanya pengine unafanya kwa kupenda, lakini hiyo ni sehemu ambayo inaweza kukufanya wewe ukala, ukavaa, ukasomesha na hata ukasaidia ndugu. Kwa yule ambaye anafanya sanaa for fun, nataka nikupe siri, sanaa ni biashara kubwa sana. Wanamuziki kupitia platform mbalimbali za muziki wanatengeneza hela, kupitia YouTube wanatengeneza pesa, kupiga show, zote hizo ni pesa. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo tengeneza mazingira ya moja kwa moja kuhakikisha kwamba unaifanya sanaa kuwa biashara. Tambua njia mpya za kibiashara ambazo zinahusiana na sanaa. Kama ni kuwa na management, vitu kama hivyo. Fuatilia vitu kama hivyo, itakusaidia hapo baadaye. Jambo namba 3 na la msingi kabisa, unatakiwa kufanya kazi kwa bidii. Bwana, hili swala halipingiki na wala halikwepeki kokote pale ulipo wewe kama ni msanii. Maana kuna wasanii tayari wakishagapata majina, as long as yuko mtaani wanatambua fulani ni msanii, ni mwimbaji au ni mwigizaji, anaanza kuvimba kwa kulizika na ile level alionayo. Hapana. Uzuri wa sanaa ni kwamba ukiwa huna juhudi una drop, yani unashuka kabisa na unaonekana. Ukiwa na juhudi kila siku unaendelea kuwa juu, kuwa juu. Ndio maana ukichunguza wasanii wakubwa, watu kama akina Mario, Jux, yani Harmonize, kila siku wanatoa ngoma. Sio kwamba hawawezi kurelax wakalizika na kile ambacho wako nacho. Hapana, zile bidii zao ndo zinakuza usanii wao kila siku uweze kuzingatiwa na watu na uweze kutazamwa na watu. Hapa kuna kikundi cha wasanii nitajaribu kizungumzia. Kuna community kama ni diasporas hawa walitoka Afrika wako Marekani, wanafanya shughuli zao za muziki na wamefika kule, muziki wao wameuita Afro East Flavor. Kuna wasanii kweli mnajiita wasanii lakini mnabweteka. Yaani mnalizika na kile ambacho mko nacho, tayari mna majina ndo mnalizika nayo. Bwana, sisi hatuwezi kukupa title ya usanii kama haufanyi kazi. Kwa hiyo bidii, na sio katika swala zima la sanaa tu, bidii inatakikana sehemu yoyote ile. Iwe unafanya kazi, sijui unafundisha, sijui unafanya nini, mtangazaji, lazima uwe na bidii kwa kile ambacho unakifanya. Hilo ni jambo namba 3. Jambo namba 4 katika nukuu yangu ni kutokata tamaa. Hili ni swala ambalo watu wengi wanashindwa kulielewa. Kukata tamaa kunatokana na vitu vingi sana. Mwanzo siku zote waga ni mgumu, hakuna mwanzo ambao unakuwa kiwepesi wepesi. Kuna baadhi ya wasanii wamefanikiwa, tunashuhudia watu kama kina Harmonize wanaenda kupiga show Marekani, Zuchu kaalienda kupiga show Marekani, uliona alivyokuwa disappointed. Lakini akija nchini Tanzania kuna legacy yake anayo, Ana kijiji chake katika nchi ya Tanzania, ana watu wake. Yawezekana kila siku unaingia, unaenda labda kurekodi ngoma, unaona kama hazieleweki. Kuna muda utafika. Kuna muda utafika utatoboa. Kuna watu wanatoboa katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Ukifuatilia wale wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa, ikitaka kuelezea scenario zao kwa nyuma, watu wamelala sana studio, watu wameenda kupanga mafoleni huko sana warekodi ngoma zao, lakini ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kutokata tamaa ni jambo ambalo unatakiwa ulizingatie kwa nguvu sana. Bwana, jambo la tano na la mwisho ni kwamba kaa na watu wenye mawazo chanya siku zote. Na hii sio katika sanaa tu, hata katika jamii inayokuzunguka. Okay, ngoja nirudi katika sanaa ya muziki hapa. Kuna baadhi ya wasanii wanaifanya sanaa ionekane ni uhuni. Nikiwa na maana gani? Yaani anaamini labda kutumia vileo sana kwa mfano ndo sifa ya kuwa msanii, kufanya vile vitu ambavyo yani ni unusual kiufupi ndo sifa ya usanii. Hapana, sanaa sio uhuni. Kuna namna nzuri sana ya kufanya sanaa yako. Ndiyo, kuna mabadiliko makubwa ambayo yanatokea kila itwapo leo na hatuwezi kuyapinga. Ni makubaliano yapo, lazima swags ziwepo, lazima unyama fulani hivi uwepo. Ndio maana kuna jamaa mmoja anakuambia bora akose kula lakini awe na unyama. Ni vitu ambavyo tunakubaliana navyo, lakini sasa zingatia usije ukapotosha kile ambacho watu wanakiangalia, maana muda mwingine nakukumbusha kwamba msanii ni kioo cha jamii. Wewe ni public figure, kuna watu wanakutazama na wanakuchukulia kama mfano. Kwa hiyo hakikisha unakaa na watu wenye mawazo chanya, wasibadilishe kile ambacho uko nacho. Na kukaa na watu wenye mawazo chanya kila siku utakuwa unatengeneza vitu ambavyo vitaibadilisha jamii yako. Usipende kuzungukwa na watu ambao mawazo yao ni hasi. Sana sana wale ambao wanafikiria vitu vibaya. Kama nilivyokuambia, kuna watu wanaamini kwamba yani sanaa ni uhuni na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vinaweza vikakukatisha tamaa katika mazingira kama hayo. Bwana, nikusii tu endelea kutufuatilia hususan katika mitandao yetu ya kijamii. Una nafasi nzuri kabisa ya kutoa maoni kwa kile ambacho nimekuletea siku hii ya leo. Bwana, kwa siku ya leo naweza nikasema ninaishia hapa, lakini mwisho wa hiki nilichokuletea ndio mwanzo mzuri wa kingine ambacho kinakuja. Tena inawezekana ikawa ni kizuri kuliko hiki ambacho nimekuandalia siku ya leo. Nikusii tu kama ndo kwanza ulijiunga na sisi, fanya kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa neno subscribe. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata habari, taarifa na matangazo yetu kila iitwapo hii leo. Mimi naitwa John Justin John Alet. Kwa sasa nitakuwa kama nakuacha, lakini zaidi endelea kutufuatilia.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.